Hapa Kaizer Chiefs, pale Simba. Hii ni nusu fainali klabu bingwa Afrika, nusu fainali ambayo inatarajiwa kupigwa Mei 15 mwaka huu. Simba wanatarajiwa kuanzia ugenini, huko watatupa karata yao ya kwanza kabla ya kurudiana katika dimba la Mkapa, Dar es Salaam siku 7 mbele, kwa maana ya tarehe 22 ya mwezi wa 5 mwaka huu. Nani ni nani? Kaizer Chiefs ni nani kitakwimu? Na Simba ni nani kitakwimu pia? Leo nitakuonyesha tofauti ya Simba na Kaizer Chiefs kitakwimu kwa kuzingatia mechi zao 6 za hatua ya makundi, ambapo Simba walikuwa kundi A na Kaizer Chiefs wakiwa kundi C. Hapa tutaona ni wapi Simba wamewazidi Kaizer Chiefs kitakwimu na wapi Kaizer wamewazidi Simba kitakwimu. Kwa nini takwimu? Kwa sababu takwimu huonyesha hali halisi ya kikosi na timu kwa ujumla wake. Lakini pia kupitia takwimu utabaini uhatari na udhaifu wa timu fulani upo wapi. Hivyo takwimu ni muhimu sana katika mchezo huu. Kama ni mgeni hapa, kumbuka kusubscribe na kubofya alama ya kengele. SoccerData imekuwa ikikutana na changamoto nyingi katika uandaaji wa kazi zake, ikiwemo uchambuzi huu kutokana na uduni wa vifaa vilivyopo. Kama ni shabiki wa kweli wa SoccerData na mdau wa soka nchini, saidia SoccerData kufanya kazi zake vizuri zaidi na kwa wakati kwa kuchangia upatikanaji wa vifaa vya uzalishaji ikiwemo kamera, laptop na vinginevyo. Chakufanya, changia kupitia namba hizo hapo chini. Hapo utakuwa umerahisisha vitu vingi, lakini pia unaweza kuwasiliana moja kwa moja na SoccerData kupitia namba hizo hizo. Bila kupoteza muda, acha tuanze. Kaizer Chiefs na Simba zote zina takwimu zao. Kabla hatujaenda kuzitazama takwimu hizo, naomba uelewe kitu kimoja. Uchambuzi katika soka umegawanyika katika sehemu kuu mbili ambazo ni uchambuzi wa kitakwimu ambao huangalia namba pekee, lakini pia kuna uchambuzi wa kiufundi ambao huangazia timu husika, jinsi wanavyocheza, inavyoanzisha shambulizi kuanzia nyuma hadi inamaliza. Katika soka la kisasa, aina zote za uchambuzi hutumika kwa kutegemeana. Kwa mfano, uchambuzi wa kitakwimu hutoa ushahidi zaidi juu ya takwimu za kiufundi kwa kutazama mbinu za timu fulani uwanjani. Ili kuthibitisha kuwa timu fulani hutumia mashambulizi ya kushtukiza, lazima takwimu juu ya usahihi wa pasi, hasa kwa nafasi za mabeki na viungo wa ulinzi, kuwa juu. Lakini pia takwimu za umiliki wa mpira huwa chini kwa timu inayoshambulia kwa kushtukiza, kwani muda mwingi hujilinda na wakipata nafasi hushambulia. Nataka kusemaje? Namaanisha kuwa takwimu hizi zitakufanya ujue Simba ni hatari katika maeneo gani kiufundi, lakini pia kwa Kaizer Chiefs vile vile. Utajua udhaifu wa timu zote mbili, lakini pia kupitia takwimu hizo utaweza kutabiri yajayo kwa kutazama takwimu kinzani, na hii itakufanya ubaini vitu vingi ikiwemo falsafa ya kila klabu. Acha tuanzie hapa. Katika mechi 6 timu zote zimecheza katika makundi yao. Kaizer wamemaliza katika nafasi ya pili wakiwa na alama 9 pekee nyuma ya Wydad Casablanca yenye alama 13 katika kundi C, huku Simba wakimaliza katika nafasi ya kwanza wakiwa na alama 13 katika kundi A. Timu hizi mbili zimefunga jumla magoli 14, Kaizer wakifunga magoli 5 na Simba wakifunga 9. Hii ni sawa na kusema Simba wana wastani mkubwa zaidi wa kufunga magoli kuliko Kaizer. Simba wana wastani wa kufunga goli 1.5 kwa kila mechi, huku Kaizer wana wastani wa kufunga goli 0.8. Hii ina maana kuwa Simba wana wastani mkubwa wa kubadili nafasi kuwa goli kuliko Kaizer. Hesabu zipo hivi. Kaizer wamepiga jumla ya mashuti 45 katika mechi 6 na wamefunga magoli 5 pekee. Hii ni sawa na kusema wana asilimia 11 pekee za kubadili nafasi kuwa goli. Kwa upande wao Simba wamepiga jumla ya mashuti 42 pekee na kufunga goli 9. Hii ni sawa na asilimia 21 za kubadili nafasi kuwa goli.
Hapa tunaona Kaizer Chiefs wana wastani mkubwa wa kupiga mashuti kuliko Simba. Kaizer wana wastani wa kupiga mashuti 7.5 kwa kila mechi, huku Simba wakiwa na wastani wa kupiga mashuti 7 kwa kila mchezo. Lakini shida ni hayo mashuti kuzaa goli. Takwimu zinaendelea kuonyesha kuwa timu zote mbili zilibahatika kufunga goli moja moja la penalty, huku zikishindwa kufunga goli kwa njia ya free kicks. Kaizer walipata free kicks 3 na zote hazikuzaa magoli, huku Simba nao walipata free kicks 2, zote zilitoka patupu. Takwimu zangu zinanambia Kaizer wamefunga magoli yote 5 wakiwa ndani ya box la mpinzani, kwani kati ya mashuti 34 waliopiga ndani ya boksi ni 5 ndiyo yaliyozaa goli, huku Simba kati ya mashuti 34 waliopiga ndani ya boksi wamefunga goli 7, huku goli 2 wakizifunga nje ya boksi kati ya mashuti 23 waliopiga. Hii ni dalili kuwa Simba wapo vizuri zaidi wakiwa ndani ya boksi na nje ya boksi, huku Kaizer wakionekana kuwa wazuri pekee ndani ya boksi kuliko nje ya boksi, kwani kati ya mashuti 21 waliopiga nje ya boksi hakuna hata moja lililozaa goli. Sio hivyo tu, Simba wana wastani mzuri wa kupiga mashuti yanayolenga lango, kwani wamepiga jumla mashuti 21 wakati Kaizer wakipiga mashuti 17 pekee, huku 21 ya Simba yakishindwa kulenga lango, huku Kaizer wakipiga off targets 28 katika mechi zote 6 za kundi C. Lakini pia takwimu zinaonyesha Kaizer ni wazuri zaidi kwa mipira ya vichwa, kwani kati ya magoli 5 aliyofunga mawili ni kwa njia ya vichwa, huku Simba wakishindwa kufunga magoli ya vichwa. Magoli ya vichwa maana yake Kaizer wanapenda kushambulia kupitia pembezoni mwa uwanja kwa krosi na kona pia. Hili linathibitika kitakwimu, kwani Kaizer wana wastani wa kupiga kona 6 kwa kila mchezo, huku Simba wakipiga 2 pekee. Lakini pia katika mechi zote 6 Kaizer wamepiga krosi kwa mafanikio mara 29, huku Simba wakifanya hivyo mara 8 pekee. Katika hili Simba wameachwa mbali na Kaizer. Katika michuano mikubwa kama hii, utajiri wa timu nyingi huwa ni uwezo wa kutengeneza nafasi nyingi za wazi kwa kila mchezo. Kitakwimu, Simba wanaonekana kuwa vizuri zaidi, kwani wametengeneza jumla nafasi za wazi 14 katika mechi zote 6, huku Kaizer wakitengeneza nafasi za wazi 6 pekee. Lakini pia timu zote mbili zinaonekana kukosa umakini mkubwa katika kumalizia nafasi hizo za wazi kuwa goli. Kwa mfano, kati ya nafasi 14 walizozitengeneza Simba wametumia nafasi 6 pekee huku 8 zikipotea. Hii ni sawa na Kaizer Chiefs ambapo kati ya nafasi 6 za wazi walizotengeneza wametumia nafasi 3 pekee huku 3 zikipotea. Katika hili ni dalili kuwa Simba wanatakiwa kuongeza juhudi zaidi hasa katika kutumia nafasi zinazopatikana uwanjani, kwani wastani wao wa kutumia nafasi zinazopatikana ni mdogo zaidi ya Kaizer Chiefs. Katika timu ambazo ni wavumilivu zaidi wakati wa kushambuliwa ni Kaizer Chiefs. Huwa watulivu zaidi wakiwa kwenye presha kubwa kutoka kwa wapinzani. Huhakikisha wanajipanga vizuri na kisha kupola mpira na kuwashambulia wapinzani kwa kushtukiza. Takwimu hazidanganyi, Kaizer wamefanya mashambulizi ya kushtukiza mara 3 huku Simba wakifanya mara 2 pekee katika mechi zote 6 walizocheza. Hii inathibitishwa na aina ya pasi wanazopiga, kwani pasi nyingi ni za nyuma. Yaani pasi nyingi za nyuma, back passes, zimeonekana kuwa sahihi zaidi ya forward passes. Hivyo ni dalili kuwa Kaizer huwa huru na kujiamini zaidi wakiwa katika eneo lao kuliko eneo la mpinzani. Takwimu zinasema Kaizer wamepiga pasi sahihi 128 wakiwa katika lango lao, ikiwa ni sawa na asilimia 88 za usahihi wake, huku wakipiga pasi sahihi 158 kwenye nusu ya mpinzani ikiwa ni asilimia 64.2 pekee. Hii ina maana kuwa Kaizer kuna wakati huamua kuwaita wapinzani katika eneo lao kisha kuwashambulia kwa kutumia mipira mirefu na ya haraka, kwani wamefanikiwa kupiga mipira mirefu sahihi 95 katika mechi zote ikiwa ni asilimia 39.9 ya mipira yote mirefu.
Lakini pia hata ukitazama Kaizer Chiefs, wastani wao wa kumiliki mpira ni mdogo. Wana wastani wa kumiliki mpira kwa asilimia 50 pekee, huku Simba wakiwa na wastani wa asilimia 52.5. Hapa naweza kusema Simba waende kumiliki mpira, lakini wasijisahau na umakini kuongezeka, kwani jamaa wanajua kupiga counter attacks. Hapa tayari tumeshaona uhatari kitakwimu kwa timu zote mbili, hasa wakati wa kushambulia. Kabla sijaenda kutazama takwimu za kiulinzi, acha nikukumbushe tena. SoccerData imekuwa ikikutana na changamoto nyingi katika uandaaji wa kazi zake, ukiwemo uchambuzi huu kutokana na uduni wa vifaa vilivyopo. Kama shabiki wa kweli wa SoccerData na mdau wa soka nchini, saidia SoccerData kufanya kazi zake nzuri zaidi na kwa wakati kwa kuchangia upatikanaji wa vifaa vya uzalishaji ikiwemo kamera, laptop na vinginevyo. Chakufanya, changia kupitia namba hizo hapo chini. Hapo utakuwa umerahisisha vitu vingi, lakini pia unaweza kuwasiliana moja kwa moja na SoccerData kupitia namba hizo hizo hapo chini. Ukizungumzia takwimu za kiulinzi, moja kwa moja unagusa maeneo muhimu ya uwanja kama safu ya ulinzi, kuanzia kwa kiungo wa ulinzi hadi kwa golikipa. Timu zote mbili zinaonekana kuwa na umahiri mkubwa katika kulilinda lango lao. Takwimu zinaonyesha Kaizer wamefungwa goli 6 katika mechi 6 walizocheza, huku Simba wakifungwa goli 2 pekee. Licha ya takwimu hizi kuibeba Simba, lakini hata hivyo Kaizer wameonekana kujitahidi kwa kiasi chao. Hadi hatua ya makundi inamalizika, Kaizer wamecheza jumla ya tackles 68 huku Simba wakipiga tackles 96 katika mechi zote. Kaizer wameingilia mchezo mara 63 huku Simba wakifanya hivyo mara 101. Lakini pia Kaizer wamefanya clearance mara 98 huku Simba wakifanya mara 98 pia. Kaizer na Simba hawajafanana kitakwimu katika clearance pekee, lakini pia wanafanana kwa namna magolikipa wao walivyookoa mipira langoni. Kaizer wameokoa mipira mara 15 ikiwa ni sawa na Simba katika michezo 6 waliocheza. Mwisho kabisa, Kaizer wameonekana wazuri sana hasa kwenye mipira ya hewani na mingi wanaonekana kumudu kuicheza. Takwimu zinaonyesha kuwa Kaizer wamecheza mipira ya hewani hasa ya 50 kwa 50 mara 240 huku wakiwashinda wapinzani wao mara 128 ikiwa ni sawa na asilimia 53.3. Hii ni tofauti kabisa na Simba, kwani Simba wamekutana na mipira ya 50 kwa 50 mara 156 na kati ya hizo wamewin mara 71 pekee ikiwa ni sawa na asilimia 45.2 tu. Uzuri wa Kaizer katika mipira ya juu ni dalili kuwa wanaweza kutumia mipira mirefu na ya juu kushambulia, lakini pia ni jibu kuwa Simba hawatakiwi kushindana nao katika mipira ya juu kwani wao ni wazuri zaidi. Udhaifu mkubwa wa Kaizer ni nidhamu uwanjani, kwani hadi sasa tayari wameshapata kadi nyekundu 3 katika mechi 6 walizocheza. Habari njema juu ya hili ni kwamba katika mchezo wao unaofuata Kaizer watawakosa wachezaji wake muhimu wawili kutokana na majeruhi, lakini pia kadi nyekundu akiwemo golikipa wao namba 1. Lakini pia kocha wao Gavin Hunt na kikosi kizima kiko kwenye presha kubwa kutokana na nafasi waliopo katika ligi ya ndani. Hadi sasa wapo katika nafasi ya 9 wakijikusanyia jumla ya alama 29 pekee ikiwa imesalia michezo minne tu ligi kumalizika. Hata hivyo, jumla ya wachezaji 11 wa kikosi cha kwanza wanamaliza mikataba yao mwaka huu. Wote wapo kwenye dimbwi la mawazo, lakini pia kocha naye yupo kwenye presha kubwa ya kufukuzwa kutokana na matokeo, lakini pia uhusiano mbovu alionao kati yake na uongozi wa klabu. Hivyo Kaizer kwa sasa wamejaa presha. Hadi kufikia hapa niseme tu sina cha ziada. Naendelea kukusitiza kuwa endelea kuchangia SoccerData iweze kufanya kazi zake kwa haraka zaidi kwa kuchangia upatikanaji wa vifaa ikiwemo kamera, laptop na vinginevyo. Usisahau kuniambia hapo chini kwa takwimu hizi unadhani nani ana nafasi zaidi ya kutoboa katika mchezo wa kwanza utakaochezwa pale South Africa kwa Madiba. Kwa wewe ambaye huja subscribe, subscribe kabisa kisha bofya alama ya kengele, kwani jiwe lingine linakuja. Hadi wakati mwingine, kwa heri.